So mtu akikwambia tengeneza content, unajua anamaanisha nini? Mtu akikwambia tengeneza content, kuna picha ambayo inatengenezeka kichwani kwako, inakwambia hauwezi, hauna confidence, hauna idea, hauna nini. Lakini hiyo sio definition ya content. Content maana yake ni mtazamo wako, imani yako, hisia zako, uzoefu wako, experience, maumivu. Kwa hivyo nikikwambia tengeneza content kwenye akaunti yako, maana yake share mitazamo yako, share uzoefu wako, share changamoto ambazo zimeshawahi kukuta kuhusiana na kitu unachokifanya. Kwa hivyo ukiambiwa tengeneza content za nguo, maana yake ni kwamba toa mtazamo wako, hisia zako, uzoefu wako, experience, ushuhuda, mambo ambayo unajua au yashakutokea au msimamo wako kuhusu nguo. Kwa hiyo tukisema ili uuze unatakiwa upate content, maanake ili uuze inatakiwa utoe ushuhuda, uonyeshe uzoefu ulionao, utoe mifano, utoe knowledge, everything about your mind, everything you know about it, that's content. Kwa mtu akikwambia tengeneza content, maana yake anazungumzia vitu hivyo kwa ujumla, anazungumzia hisia zako, mtazamo wako, imani yako, uzoefu wako, everything about what you do. So ukifungua akaunti ya TikTok sasa hivi itataka utengeneze content, na that's stage 1 kwenye social media. Social media ina stages. Now stage 1 kwenye social media ni content. So ukifungua akaunti yako TikTok, YouTube au Instagram, Facebook au Twitter, itatakiwa uanze kutengeneza content, na content ni hisia. Sasa kuna watu ambao wana deliver content katika mitazamo tofauti. Kuna mtu ana deliver content katika dancing, kuna mtu ana deliver content katika kuimba, eh? Kuna mtu ana deliver content katika kuigiza, kuna mtu ana deliver content katika mfano Dico by Mona Lisa. By the way, nitakuwa naye na session sio muda. Dico by Mona Lisa, yeye ana deliver content katika kuigiza. Kwa hiyo ana deliver content katika kuigiza, and that's all about content. So siku zote kuanzia leo waambie Dukahuru kasema, my winners, content is all about what you think, what you believe, what you have experienced, what do you know, everything about you and your emotions, your feelings and everything about it. So it's not something, so no, content is. Mtu akikuuliza unasemaje kuhusu Simba? Simba mnyama fulani mkali sana. Unazungumzia Simba team. Au Simba team. Timu nzuri, timu nzuri ya Kitanzania na uzalendo, hiyo ni content. Ushaelewa bwana? Ndio maana wewe ukigombana na mpenzi wako, sisi tukirekodi ile video, ile ni content. Ndio maana wewe sasa hivi ukateleza ukajiaibisha mtandaoni, tukipata ile ni content. Ndio maana sasa hivi ukalewa baa ukaanza kuanguka unajikojolea unajenyea, hiyo kwetu ni content. So content is everything. Even here, look at me. This is content. Okay? This is content. You unavyo smile hapo, unavyocheka, unavyotengeneza hiyo facial expression, hiyo ni content. Umeelewa? Kwa hiyo content is everything. Kwa mtu akikwambia share content, unatakiwa tu ujue nini content ya nini, nguo, okay. Ujue nguo bwana, nguo zinaonyesha unatoka wapi. Kuna namna ukivaa unaonekana mtu wa Arachuga. Kuna namna ukivaa unaonekana mtu wa Mwanza. Kuna namna ukivaa unaonekana mtu wa Mbeya. Kuna namna ukivaa unaonekana wewe ni wa Bushi. So that's content. Why are you struggling so hard? Okay? So content is everything about you know, you hear, you experience, and so and so and so. My winners, I tell you, tukiwa hapa we all should win. Let's all win. Nataka nikuone tena next video, na kama hujaangalia video zingine pia ziangalie. Kusubscribe na kulike, kufollow, nishachoka. Wewe it's about you. If you want to subscribe, welcome to be my winner. If you don't want, at all means, namaste. Till next time, peace.